Na nyie mshiriki kuwa nani? Kuwa wazalendo. Unaponunua tu dai risiti yako. Kwa sababu tunafanya hivyo ndivyo ambapo kodi sahihi inafanya nini? Inalipwa. Na wala yaani hiyo ni wajibu wa kila Mtanzania.
Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Iringa imekutana na uongozi wa Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo Tanzania TCCIA kwa lengo la kujadili changamoto zinazowakabili wafanyabiashara wa mkoa huo. Meneja wa TRA mkoa wa Iringa Peter Jackson akiwa ameambatana na Afisa Elimu ya Biashara na Kodi Shaga Gagunda leo wamefika katika ofisi za TCCIA na kuzungumza na uongozi wa chemba hiyo. Akizungumza katika kikao hicho, meneja wa TRA mkoa wa Iringa amesema lengo la mkutano huo ni kuimarisha ushirikiano kati ya TRA na wafanyabiashara pamoja na kutoa vifaa maalum vitakavyotumika kuhamasisha utamaduni wa ulipaji kodi kwa hiari kwa wafanyabiashara ndani ya mkoa wa Iringa.
Sisi kama TRA mkoa wa Iringa tumeona kuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba tunafikia wafanyabiashara wote, na tuna kila sababu kuhakikisha kwamba kila mfanyabiashara anafikiwa na taarifa na tunamkumbusha wajibu wake wa kuhakikisha kwamba analipa kodi na kuhakikisha kwamba anafanya makadirio kwa wakati. Lakini katika kuhakikisha kwamba hili tunalitimiza na tunahakikisha kwamba tunafikia walio wengi, tumeona tuendelee kudumisha mashirikiano yetu na TCCIA, kukaa nao na kuona ni kwa namna gani ambavyo tunaweza kuhakikisha tunafikia wote. Na baada ya kukaa kuzungumza na TCCIA, tumeona kwamba tutafute namna ambavyo matangazo yetu yanawafikia wote. Tukaona tuje na utaratibu wa kuzunguka na haka kakifaa ambao katakuwa kanatusaidia kufikisha matangazo yetu. Kupitia hii tuna uwezo wa kupita kila kona, kila korido, yaani mtaa kwa mtaa, kila njia, kila uchochoro tunapita. Tofauti na wakati tukitumia gari, tunaona tunapitia gari, tunapita zaidi barabarani. Na tukipita barabarani tunamisi wale watu walioko ndani ndani kwenye zile viunga vya biashara. Sasa kwa kupitia nani yetu hii hapa, tutakuwa kila eneo, kila mfanyabiashara atafikiwa na taarifa yetu. Na tunatamani kwamba kila mfanyabiashara aliyoko hapa Iringa aje kukadiriwa. Kila mfanyabiashara aliyoko hapa Iringa aje kulipa kodi yake kwa wakati. Tuepukane na usumbufu wote, tuepukane na riba na adhabu mbalimbali kwa kuchelewa kukadiriwa kwa wakati. Na tufahamu kwamba kwa mwaka huu 2025 wafanyabiashara wote ambao mwaka wao wa fedha ni 20 ni Januari to Disemba, na ambapo hii ni kwa wafanyabiashara walio wengi. Kwanza nikizungumzia kwa wafanyabiashara binafsi, karibu wote wanawajibika hivyo kuja kufanya makadirio kabla ya mwezi wa tatu kuisha, ambao ndio tarehe ya mwisho kufanya makadirio pasipo kupata usumbufu wote, ikiwa nikimaanisha kwamba pasipo kupata riba na adhabu yoyote. Kwa hivyo tunataka tuhakikishe kila mfanyabiashara amepata taarifa, kila mfanyabiashara amefikiwa. Na bahati nzuri kwa kweli viongozi wa TCCIA wamekuwa na sisi bega kwa bega wakitusaidia katika hilo. Lakini sasa ndio maana hata sasa hivi watatusaidia kupata vijana ambao waaminifu ambao watapita na hivi nani zetu za matangazo. Tunaita sijui vipaza sauti tunavitaga.
On speaker.
Tunaitaga horn speaker, hizi horn speaker. Horn speaker hizi ni rahisi sana kupita nazo mtaani, tofauti na magari, na zitapita kila mtaa. Kwa hiyo tuna kwa mashirikiano ambayo tutakuwa tulionayo na TCCIA, kimsingi ni kuhakikisha kila mfanyabiashara anafikiwa na taarifa. Kimsingi ni kuhakikisha kwamba kila mfanyabiashara anahamasika kuja kulipa kodi. Na bahati nzuri tutakuwa tunakumbusha wajibu wao wa msingi wa kulipa kodi kwa wakati, wajibu wao wa msingi kununua mashine za EFD kwa wale ambao wana sifa, wajibu wao wa msingi kuzitumia hizo mashine za EFD kwa kutoa risiti pale ambapo wanauza bidhaa, wajibu wao wa msingi pia kudai risiti pale wanaponunua bidhaa. Na bahati nzuri kwa sababu hii taarifa wakati tunapita kuhamasisha na wananchi humo humo, tutakuwa tunahamasisha kuhakikisha kwamba wanadai risiti pale wanaponunua. Na mwisho wa siku maendeleo ya taifa letu yanategemea ulipaji wa kodi. Tukikusanya mapato ya kutosha, ndipo ambapo tunazidi kuboresha huduma katika jamii yetu, mashule, huduma za afya, barabara, upatikanaji wa maji. Umeona, huduma zote kwa ujumla zinategemea wananchi kulipa kodi, zinategemea serikali kukusanya mapato. Kwa hivyo niendelee tu kuhamasisha Watanzania kwa ujumla, niendelee kuhamasisha Wanairinga kwa ujumla, tuendelee kulipa kodi kwa wakati. Muda umefika. Tumeanza kuanzia Januari, due date ni tarehe 31 Machi. Tuhakikishe kila mmoja anakuja kufanya makadirio kwa wakati. Na pia ukija kufanya makadirio kwa wakati unaepukana na usumbufu mwingi.
Kuliko kusubiri ile mwishoni mje wote, lakini sio mwishoni tu, kuliko kusubiri muda umeisha unakuja unakumbana na adhabu mbalimbali. Lakini pia kama una changamoto yoyote, fika kwa wakati ili tuweze kutatua changamoto yako. Hata kama una changamoto huwezi kulipa, fika ofisini tuweze kuzungumza. Anasema hivi, ofisi zetu ziko wazi kwa ajili ya kusaidia walipa kodi, kwa ajili ya kusaidia Watanzania wote ambao wenye nia thabiti ya kulipa kodi. Na maendeleo hayaji pasipo sisi kulipa kodi. Ni mashahidi kuona jinsi gani serikali imeweza kuboresha huduma nyingi mbalimbali. Tunaona barabara sasa hivi zinajengwa, tunaona mashule sasa hivi yanaendelea kuboreshwa, tunaona huduma za afya zimeboreshwa sana. Ni mashahidi sasa hivi kwa sisi wakazi wa Iringa, hata sasa hivi tutakwenda Dar es Salaam, tukikimbia Dodoma tu hapo tunapata SGR, tumeshawahi Dar es Salaam kwa haraka sana. Yote haya ni matunda na matokeo ya ulipaji wa kodi. Kwa hivyo niendelee kuwaomba na kuendelea kuhamasisha kwamba tulipe kodi kwa maendeleo ya taifa letu.
Naye katibu wa Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo Tanzania TCCIA Oswald Kitunusa amesema kuwa changamoto kubwa inayokabili wafanyabiashara mkoa wa Iringa ni changamoto ya risiti ambayo inatokana wao waliponunua bidhaa hizo kutokupewa risiti husika. Hata hivyo, amekumbusha wafanyabiashara kuendelea kudai risiti halali ili kuendelea kutoa risiti halali kwa wanunuzi wao na kuendelea kulipa kodi sahihi ili kukuza uchumi wa taifa.
Wafanyabiashara hususani sehemu za mizani, lakini pia kwenye VAT wanatamani kwamba ingepunguzwa, lakini sasa hiyo inawapelekea washindwe kuwa huru kufanya biashara. Na changamoto zingine ambazo tunakumbana nazo ni hizi zinazohusu mbao. Wasafirishaji wa biashara za mbao wamekuwa wanapambana sana na penalti za mara kwa mara, lakini tulipoongea na meneja wa TRA mkoa wa Iringa, tunashukuru kwamba anapokea hizo changamoto na kwenda kuzitatua. Na ninafikiri ni meneja wa pekee anaonyesha ni mtu ambaye anatamani watu wafanye biashara kwa uhuru, na pale wanapokuwa wana shida waweze kumuona. Hicho kwetu sisi kama TCCIA kitatupelekea kwenda kupeleka ujumbe mzuri kwa wafanyabiashara, na hususani kwenye eneo la risiti kama alivyoeleza kwamba kuna risiti feki, lakini pia kuna wafanyabiashara ambao hawatoi risiti. Kwa hiyo sisi ni kazi yetu sasa kuwaelimisha wafanyabiashara waweze kutoa risiti, lakini wanapokwenda kununua mizigo iwe Dar es Salaam kokote waweze kupata risiti. Hiyo ni eneo ambalo sisi tunakwenda kulisimamia.
Hata hivyo, mara baada ya kukabidhi vipaza sauti hivyo kwa TCCIA, uongozi ulipita maeneo mbalimbali ya wafanyabiashara ukiwa ameambatana na vijana ambao walikuwa wanahamasisha ulipaji kodi kwa hiari.
25 TRA Iringa tunasema gusa achia, toa risiti, gusa achia, dai risiti, lipa kodi kwa maendeleo ya nchi yako. Usikiapo tangazo hili.
Aidha, TRA imeendelea kutoa elimu ya ulipaji kodi kwa wafanyabiashara wa mkoa wa Iringa kwa kutembelea maeneo mbalimbali ikiwa ni sehemu jitihada za kuhakikisha uelewa kuhusu umuhimu wa kulipa kodi unaongezeka miongoni mwa wafanyabiashara wa mkoa wa Iringa.
Na nyie mshiriki kuwa nani? Kuwa wazalendo. Unaponunua tu dai risiti yako. Kwa sababu tunafanya hivyo ndivyo ambapo kodi sahihi inafanya nini? Inalipwa. Na wala yaani hiyo ni wajibu wa kila Mtanzania.
Mfano unaenda kununua vitu, sawa, alafu unadai risiti ya elektroniki, anakupa risiti ya mkono, inakuwaje?
Sasa kuna kitu kimoja inategemea. Kwanza wajibu wako ni kudai risiti. Akishakupa risiti, maana yake umeshatimiza wajibu wako wa kimsingi wa kwanza. Kudai nini? Risiti. Sasa yeye anayetoa risiti naye ana wajibu wake kukupa wewe risiti sahihi. Sasa kuna wakati kama unavyosema inavyotokea hivyo, amekupa risiti ya mkono akwambia mashine imekorofisha. Kiuhalisia ile ni mashine. Hakuna mashine yote inayofanya kazi 100%. Hata binadamu kuna wakati anafanya nini? Anapata changamoto. Kama kweli mashine ina changamoto, akitoa risiti ya mkono, sheria inamruhusu kuomba kutumia risiti ya mkono. Mashine inapotengamaa, zile zote zilizotolewa kwenye mkono huwa anakuja anaziingiza zote kwenye mashine. Kama kweli nimesema, kama kweli kama mashine itakuwa haina changamoto, ni amefanya kudanganya. Ndio maana nimesema hivi, ikitokea Ndio nimesema kukaa na maafisa wenyewe, si watahakiki tu mashine ile si iko pale, wataikuta. Na uzuri mashine ikipata changamoto itakuwa kwa supplier. Kuna watu ambao sisi tumewaruhusu au tumewapa mamlaka ya kutengeneza zile mashine, na mashine ikienda kwake lazima arekodi, aseme kwamba sasa hivi mashine ina shida, nimekutana na mashine ya bwana Kitunusa, nimeletewa leo tarehe 11 asubuhi saa 4, ina changamoto ABC na iko inafanywa matengenezo. Kwa hiyo ushahidi utakuwepo kwa yule aliyetoa. Kama amedanganya, maana yake itakuwa tutakuta mashine pale ipo inafanya kazi. Hilo hayo ni makosa yake, sio makosa yako wewe. Wewe umeshatimiza kwanza, kimsingi umeshatimiza ule wajibu wako wa kwanza kufanya nini? Wa kudai risiti. Na tayari sasa yeye hapo sasa hizo changamoto yake nyingine sasa yeye atawajibika. Kwa sababu kama ameitenda kisawasawa, kwa sababu nimesema kwamba mashine kuna wakati kweli inapata changamoto, na changamoto tunatambua na kuna taratibu zake ziko zimeainishwa kabisa. Mashine ikipata changamoto ufanye vipi?
Risiti. Kwanza kitu cha bei gani?
Sheria inataka manunuzi yoyote upewe risiti. Sio kama umewahi kwenda supermarket ukanunua hata kitu cha shilingi 200 wasikupe? Yaani sehemu ambazo supermarket ya chana, kwa sababu napenda kutoa mfano huo mzuri kwenye supermarket zetu ambazo ziko yaani sheria inakutaka kwamba mauzo yoyote ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti. Ndio sheria iko hivyo. Na inataka hivyo. Kwa hiyo sisi kama tu wa Tanzania tuhakikishe kwamba tunatimiza wajibu wetu. Asanteni sana.